E bwana, mambo vipi? Video hii ni maalum kwa wewe ambao unataka kuanza kufanya biashara ya saluni au barbershop. Ni video sahihi kabisa kwako kuisikiliza mpaka mwisho. Biashara ya saluni na barbershop tunasema ni moja ya biashara za urembo zinazoingiza pesa haraka ikiwa na huduma bora na eneo zuri. Kwa hiyo kwenye video hii nitakupatia mwongozo wa jinsi gani unaweza kuanzisha biashara hii ya saluni na barbershop na kuendesha biashara hii kwa mafanikio makubwa. Hatua za kuanzisha saluni au barbershop. Jambo la kwanza kabisa tunasema chagua aina ya huduma unayotaka kutoa. Tunafahamu kwenye hizi huduma unaweza kaamua either wewe una saluni ya wanawake, maana kama una saluni ya wanawake utakuwa unasuka, unapamba nywele, unafanya steaming, unapaka rangi nywele, huduma za ngozi na kucha, au uwe una barbershop ya wanaume. Maana utakuwa unakata nywele, unafanya trimming ya ndevu, unafanya massage ya kichwa na facial treatment. Lakini pia unaweza kaamua ufanye unisex. Nikisema unisex, unafanya saluni na barbershop kwa pamoja, unatoa huduma kwa jinsia zote kwa faida zaidi. Jambo la pili, tafuta eneo zuri. Ili biashara iweze kufanikiwa, chagua sehemu yenye watu wengi kama stendi, masoko, vyuo, ofisi au maeneo ya makazi au sehemu tu ambapo pamechangamka, pana movement kubwa ya watu. Na hiyo sehemu hakikisha kuna maji na umeme wa uhakika. Eneo liwe na nafasi ya kutosha kwa wateja kusubiri. Wakati tunamhudumia mwingine, basi wateja wengine wawe na eneo la kusubiria. Vifaa vya muhimu ili uweze kuanzisha biashara ya saluni na barbershop. Kifaa cha kwanza tunasema mashine ya kunyolea au tunasema clippers. Unaweza kuwa nazo mbili au zaidi. Kuna kampuni kama Wild, Andis na kadhalika. Lakini kifaa kingine, mashine ya kusafishia nywele, hair steamer, kiti cha wateja, au wanasema saluni chair, barber chair. Kifaa kingine, kioo kikubwa cha ukutani. Kifaa kingine, dawa za nywele kama shampoo, mafuta, relaxers na kadhalika. Vifaa vingine, vyombo vya kazi, kwa mfano misumari, brush, taulo. Kifaa kingine, feni ya kukaushia nywele, hair dryer. Kifaa kingine, mabeseni ya kuoshea nywele, shampoo bowls. Na biashara hii ina mtaji wa kiasi gani? Ikitokea unataka kuanza, kuna mtaji mdogo, kuna mtaji wa kati na mtaji mkubwa. Yaani hapo unaanza kwa uhakika kabisa. Kwa ambaye ana mtaji mdogo, maana yake yeye anataka afungue tu saluni ya kawaida. Akishapata wateja wengi, baadaye ndo aendelee kuikuza biashara yake. Maana yake unaweza kwa mtaji wa milioni, unaweza kuanza kwa mtaji wa 500,000 mpaka milioni 2. Na kwa yule ambaye ana mtaji wa kati, maana yake anatafuta saluni yenye vifaa vizuri zaidi, watu anaangalia TV humo ndani nini fresh. Anaweza kaanza kwa shilingi milioni 2 mpaka milioni 5. Milioni 2 mpaka milioni 5. Na yule mwenye mtaji mkubwa, maana yake anaweza akafungua saluni ya kisasa zaidi au unisex saluni ambayo inakuwa inatoa huduma zote za saluni na barbershop. Huyo tunasema awe ana mtaji wa milioni 5 na kuendelea. Kwa ambaye anafungua saluni au barbershop, lazima pia ajue njia zipi atazitumia kupata wateja kwa haraka. Njia ya kwanza kabisa, kama mnavyofahamu, biashara yote ile ili iweze kusikika kwa watu inahitaji matangazo. Kwa hiyo tangaza biashara yako, fungua kurasa za mitandao ya kijamii kama Instagram, TikTok, Facebook, WhatsApp na kadhalika. Mfano rahisi, kuna jamaa mmoja anajiita Cutting Master Barbershop, yupo Dar es Salaam pale. Ni mtu ambaye amejibrandi vizuri mtandaoni na anapata wateja wakishua kisuperstar, anapiga kazi, anaingiza hela. Lakini jambo jingine la pili kwenye kupata wateja, tunasema unapojitangaza mtandaoni, weka picha na video za kazi zako kwenye mitandao ili kuvutia wateja. Lakini pia fanya ofa za ufunguzi, mfano punguzo kwa wateja wa kwanza, au watu watakaonyoa wiki ya kwanza watanyolewa bure, au mwezi wa kwanza watanyolewa bure, kwa sababu tunafahamu nywele ni kitu ambacho kinakuwa kila siku. Kwa hiyo ukitoa huduma hata kama ni bure wiki ya kwanza, wiki ya pili hata kama ni kulipia, mtu atakuja kuhitaji huduma yako. Lakini jambo jingine, unaweza ukatoa huduma ya nyumbani, ukawa na mobile saloon au mobile barbershop kwa wateja wenye uhitaji. Unakuwa na vifaa vyako, unakuwa na kijana hapo au binti yako hapa anafanya delivery, anawafuata wateja majumbani, kwa sababu sasa hivi people are too busy, watu wako busy sana kutafuta hela. Lakini njia nyingine ya kupata wateja, ukiachilia hiyo ya kujitangaza mtandaoni, tunasema toa huduma ya ubora wa hali ya juu. Guys, ukitaka utoe huduma ya ubora wa hali ya juu, kwanza unaweza kuwa na usalama wa vifaa na usafi wa hali ya juu.
Lakini pia fanya kazi kwa upole na kwa umakini ili wateja warudi tena. Tunafahamu kabisa saluni kwa watu wengi saluni ni kinyozi. Ndio maana mtu akienda akikuta kinyozi mwingine yuko tayari asinyoe. Ila akikuta kinyozi fulani hapa kamnyoa vizuri akatoka smart, I say, na kesho na kesho kutwa atarudi yule mtu. Kwa hiyo mfanye mteja aondoke ofisini kwako akiwa ameridhika ili akuletee wateja wengine. Lakini njia nyingine ya kupata wateja tunasema uza bidhaa za nywele na ngozi, kwa mfano mafuta, shampoo, wigs, dawa za nywele, kucha, rasta. Unauza ofisini kwako hapo hapo saluni. Lakini kutoa huduma ya massage na facial treatment, kutoa huduma ya kucha, kupaka rangi kucha, kuseti kucha. Lakini pia njia nyingine nzuri zaidi ya kuongeza mapato kupitia huduma ya saluni na barbershop, tunasema fungua mfumo wa kujifunza au training. Tunafahamu kabisa watu wengi wanataka kujifunza mambo ya saluni karibia kila siku na kila itwapo leo. Changamoto kwenye biashara hii na jinsi ya kuzikabili. Changamoto ya kwanza kwenye biashara hii ya saluni na barbershop, ushindani mkali au ushindani mkubwa. Sasa jinsi ya kuepuka ushindani kwa njia rahisi, tutoa huduma bora, lakini pia tumia mitandao ya kijamii na toa huduma za kipekee. Tafute mtu ambaye kweli akikishika kichwa cha mtu, akikishika afu amekishika hivi mteja anaondoka mwenyewe ana smile. Lakini changamoto nyingine kwenye hii industry tunasema kukosa wateja wa kutosha. Ikitokea upate wateja wa kutosha, basi njia nzuri, weka matangazo mazuri mtandaoni, lakini toa promotion kwa wateja ambao pengine wanajirudia, wanakuwa wanapata punguzo, lakini hakikisha mteja anarudi kwa ubora wa huduma unayokuwa unaitoa. Lakini changamoto nyingine ambayo inaweza katokea kwenye biashara hii tunasema umeme na maji kukatika. Tunafahamu kabisa nchi yetu ya Tanzania bado haijaa vizuri kwenye miundombinu kama nchi za nje, hasa miundombinu ya kiumeme. Kwa hiyo in case unafungua hii biashara ili uendelee kupata wateja wakati wote, hata umeme ukikatika, unaweza ukatumia sola au ukatumia generator kwa umeme wa uhakika. Lakini pia hifadhi maji ya kutosha. Tunafahamu pia maji kwenye nchi yetu ni kitu ambacho yanakatika katika sana. Biashara ya saluni na barbershop inalipa haraka ikiwa huduma nzuri na eneo sahihi. Kwa hiyo kwa wewe ambao unatamani kufanya biashara, nimeshakupatia ABCs kwenye video hii na kuna video nyingine nitairekodi na nadhani nimewekea hapo chini kwenye description, inaelekeza kwa wale ambao wanataka kufungua biashara hii ya saluni na barbershop lakini wana mtaji wa kiasi cha shilingi 500,000. Kwa hiyo nitachanganua hiyo 500,000 jinsi gani unaweza ukaigawanya, mwisho wa siku ukafungua biashara yako ya saluni na barbershop. Sina la ziada kwenye video hii, tukutane kwenye video ijayo. Asante.